Karibu katika tetesi za soka leo, na hapa ndakujuza mambo mengi kuhusiana na uhamisho wa wachezaji, huku mambo akiwa ni kabambe kabisa. Bana, taarifa hizi hapa mpya. Kwanza kabisa, kabla yote, naitwa Jebison Paul. Basi hapa tuweze kutazama hapa taarifa kubwa ya siku ya leo. Bana, kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama bana amejiunga na klabu ya wananchi, klabu ya Young Africans akitokea klabu ya Simba, na imethibitishwa tayari ameshakwisha kusaini na ameshakwisha kutambulishwa ndani ya klabu hiyo kupitia kurasa mbalimbali. Wameposti picha yake kuhusiana na yeye ajiunga na klabu hiyo Young Africans. Azam FC wanataja kuwinda saini ya Mwamba Aziz Ki kwa kuwa bado hajasaini kandarasi mpya ndani ya Yanga. Bana, winga raia wa DR Congo Mpanzu yupo kwenye hatua za mwisho kusaini kandarasi ya kutumika klabuni ya Simba. Mchezaji huyo ameshakubaliana kila kitu na klabu ya Simba, mambo yapo vizuri. Hii ni verbal agreement, yani mazungumzo yapo vizuri sana. Kwa hivyo muda wote Elie Mpanzu atakuja ndani ya Dar es Salaam kuweza kukamilisha taratibu zote. Uongozi wa Pamba Jiji unadaiwa kuwa na mazungumzo na mshambuliaji wa Tabora United Eric Okoto alionyeshwa nia ya kuondoka ndani ya timu hiyo. Mgana huyo aliyetua nchini akitokea Hearts of Lions FC ya Ghana msimu uliopita alifunga mabao 7 ya ligi kuu, huku ikielezwa anataka kuondoka ili akaungane na Goran Kopunovic aliyewanoa Nyuki mwanzoni kabisa, ambapo Goran Kopunovic na yeye ni mmoja kati ya makocha waliotumika Tabora United. Kwa hivyo anataka akaungane na yeye huko Pamba Jiji ambako Goran Kopunovic ametimkia huko. JKT Tanzania imefanikiwa kukamilisha uhamisho wa kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu kama mchezaji huru baada ya kumalizika mkataba wake huko Siumi. Mpaka sasa Ibrahim Ajibu amepita Simba, Yanga, Azam FC, Coastal na JKT Tanzania. Kiungo wa Simba wako katika mazungumzo ya kuipata saini ya kiungo mshambuliaji raia wa Ivory Coast Jean Ahoua Charles. Nyota huyo anayekipiga katika klabu ya Stella Adjame ya Ivory Coast inaelezwa ndiye mrithi wa Chama ambaye tayari ameshakwisha kuelekea huko katika klabu ya Young Africans. Bana, bodi ya klabu ya Simba imeidhinisha kwamba Fadlu Davids kuwa kocha mkuu baada ya kikao kilichofanyika hapo jana. Klabu ya Maltas ya Afrika Kusini aliyokuwa akifundisha ilishuka daraja msimu uliopita akiwa kocha mkuu na baadaye kutumikia huko Raja Casablanca. Na sasa tayari kiungo Aucho ameongeza mkataba kuendelea kutumikia klabu ya Yanga. Ataitumikia klabu hiyo hadi 2026. John Bocco atakuwa sehemu ya kikosi JKT Tanzania msimu ujao. Kila kitu kipo sawa, nyota huyu ataongoza safu ya ushambuliaji JKT Tanzania msimu ujao mwaka 2024-2025. Timu ya Hearts of Oak imeanza kuisaka saini ya kiungo mshambuliaji wa Yanga Augustine Okrah. Anaelezwa anaondoka ndani ya kikosi hicho cha Jangwani. Nyota huyo wa zamani wa Simba alijiunga na Yanga Januari mwaka huu akitokea Bencham United inayotajwa pia moja kati ya wachezaji wazuri sana pia ambao wana klabu hiyo ya Bencham United pia inatajwa kuweza kuinasa saini yake, pia kumtaka pia aweze kurudi, japokuwa kwa sasa ofa zilizopo ni kutoka kwa klabu hizi Hearts of Oak pamoja na Bencham United. Baada ya kukamilisha taratibu zote, klabu ya Yanga inaweza kumtangaza rasmi kumsajili striker Prince Dube. Kumbuka tayari ile ya Julai 1 imefika, kwa hivyo Prince Dube atatangazwa muda wote.